Baada ya mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali wa EAC na SADC uliofanyika siku ya jana Ikulu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa lengo la kutafuta na kupata suluhisho la kudumu juu ya yanayoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muda huu tunapata kuona M23 wakiwa wanaipatia Tanzania onyo zito na SADC EAC. Mtazamaji wangu, je, ni onyo lipi hilo ambalo M23 imeipatia Tanzania na SADC EAC baada ya kikao chao cha jana? Tutakwenda moja kwa moja doti kwa doti kuangazia onyo hili ambalo imelitoa M23 kwa Tanzania na EAC pamoja na SADC baada ya kikao. Ni barua ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitakutafsiria ili kusudi uweze kupata kufahamu na kuelewa ni kipi ambacho M23 wamekiandika kufuatia kikao ambacho kilikaa siku ya jana cha SADC na EAC kwa lengo la kutafuta suluhisho la kudumu juu ya yanayoendelea humo ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani DRC. Kwa nini nasema ya kwamba M23 wameipa Tanzania onyo zito na SADC EAC? Ni kwa sababu Tanzania pia ni mwanachama wa SADC pamoja na EAC. Sasa twende moja kwa moja katika kuangazia barua hii ambayo wameiandika M23 bila kupoteza wakati. Barua hii imeandikwa kama ifuatavyo, mimi nanukuu hapa. Barua ya wazi kwa nchi wanachama wa SADC na EAC. Mada: kupeleka vikosi vya SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kukiuka mkataba wa ulinzi wa pamoja wa SADC. Mgogoro wa Kongo ni wa kisiasa, msingi wa utambulisho na wa ndani. Suluhu inapaswa kuwa ya kisiasa na lazima iwe kati ya Wakongolezi wenyewe. Ninaandika barua hii kwa niaba yangu kama mratibu wa mapinduzi maarufu yanayowakilishwa na Umoja wa Fleuve Congo, yani AFC, ambao azima yake ni kurejesha utawala wa kidemokrasia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa njia yoyote ile kulingana na kifungu cha 64 sehemu ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinachosema kila Mkongole anayo jukumu la kukwamisha mtu yeyote au kikundi cha watu wanaochukua madaraka kwa nguvu au wanaoyatekeleza kwa kukiuka masharti ya katiba hii. Hii ndio sababu tunachukua hatima ya nchi yetu mikononi mwetu. Na kabla tujakwenda mbali zaidi, naomba nikukumbushe ya kwamba barua hii imeandikwa na kiongozi mkuu wa M23 anayefahamika kwa jina la Corneille Nangaa, na barua hii ameiandika na kuituma moja kwa moja kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambaye ni William Samoei Ruto, rais wa Kenya. Lakini pia ameiandika na kuituma kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yaani SADC. Lakini pia ameiandika barua hiyo na kuituma kwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Hivyo barua hii ambayo ameiandika Corneille Nangaa ameituma kwa viongozi watatu kama ambavyo nimepata kukusomea hapo, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Sasa tunaendelea na barua hii aliyoiandika Bwana Corneille Nangaa. Namba 2. Kwa taarifa yako, harakati ya Machi 23, yani M23, ni moja ya vipengele vya Umoja wa Fleuve Congo, yani AFC. Namba 3. Tarehe 4 Januari mwaka 2024, SADC ilitoa taarifa ya vyombo vya habari ikisema kwamba mishe ya maendeleo ya kusini mwa Afrika, yani SADC Mission in the Democratic Republic of Congo, yani SAMIDRC, ilizinduliwa tarehe 15 Disemba mwaka 2023 ili kusaidia serikali ya DRC kurejesha amani na usalama mashariki mwa DRC ambako kumeshuhudiwa kuongezeka kwa migogoro na kutokuwa na utulivu kunakoletwa na kurejea kwa vikundi vya silaha vinavyofanya operesheni mashariki mwa DRC. Taarifa hiyo ya vyombo vya habari ilisema kupelekwa kwa SAMIDRC kunakubaliana na kanuni ya kujilinda kwa pamoja na hatua ya pamoja iliyoainishwa katika mkataba wa ulinzi wa pamoja wa SADC wa mwaka 2003. Namba 4, kulingana na preambula ya mkataba wa ulinzi wa pamoja wa SADC wa mwaka 2003 sehemu ya 6, SADC inatambua usawa wa suverania wa nchi zote na azma yao ya kuimarisha uhusiano unaokuwepo kati yao kwa msingi wa heshima kwa uhuru wao na kutohusisha katika masuala yao ya ndani. Vile vile, kulingana na kifungu cha kwanza sehemu ya pili ya mkataba huo, shambulizi la kijeshi linamaanisha matumizi ya nguvu za kijeshi kwa kukiuka suverania, mipaka na uhuru wa nchi wanachama. Namba 5, SADC ilieleza kuwa upelelezi wa wanajeshi wa SAMIDRC unafanyika kwa mujibu wa kanuni ya kujilinda kwa pamoja, lakini kujilinda kwa pamoja na hatua ya pamoja zilizotajwa katika kifungu cha 6 kipengele cha kwanza cha sheria ya ulinzi ya pamoja ya SADC ilisema kwamba shambulio la kijeshi dhidi ya nchi ya mwanachama litaonekana kama tishio kwa amani na usalama wa kanda, na shambulio kama hilo litaathiriwa kwa hatua ya pamoja ya haraka. Namba 6, harakati yetu AFC haitumii nguvu za kijeshi kwa kuvunja uhuru, mipaka na uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sisi ni mapinduzi ya kikatiba ya Kongo tunayopigania dhidi ya utawala wa kidikteta wa Bwana Felix Tshisekedi unaojulikana kwa ukandamizaji wa watu na watawala wa kisiasa, ubaguzi wa kikabila, utawala duni, ubaguzi, wizi wa fedha za umma na uporaji wa kura za uchaguzi wa hivi karibuni ambao umeharibu demokrasia yetu na kuathiri maisha yetu ya kijamii. Felix Tshisekedi ameuguza haki na kuwa zana ya nguvu binafsi na silaha ya shinikizo ya kuhudumia hofu. Hatima ya wanasiasa wote walioko kinyume na utawala wake ni kwa kiwango cha juu jela au uhamisho, na kwa kiwango cha chini kifo. Kama mfano, matukio yafuatayo yametokea hadi sasa: mauaji ya mbunge Cherubin Okende, Jaji Rafael Yanyi, majenerali Delphin Kahimbi na Timothée Mukunto Kiana, na kuchinjwa kwa zaidi ya wanachama 150 wa dhehebu lisilo na silaha linalojulikana kama Agano la Uwezo au Wazalendo, Kanisa la Patriots kwa Kiswahili, huko Goma na walinzi wa Jamhuri mnamo Agosti mwaka 2023 kama ilivyoripotiwa na Amnesty International mnamo Disemba 11 mwaka wa 2024. Namba 7, hii Jamhuri ya Magharibi ambayo imevunja katiba na kupuuza taratibu za kisiasa inakuwa tishio kubwa kwa watu wa Kongo, kwa kanda na kwa wanadamu. Namba 8, Bwana Tshisekedi ameajiri majasusi wa kijeshi wa Forces de Defense et de Liberation du Rwanda, yani FDLR, katika ulinzi wake wa kibinafsi katika maeneo ya madini na kwenye mstari wa vita bila kujali hatari za kuangamiza watu wa eneo hilo kama matokeo, huku akilenga hasa Wahutu wa Kongo. Anatumia mbinu ya udanganyifu na kubadilisha lawama ili kuficha kushindwa kwake kama mkuu wa nchi asiyejua. Namba 9, tunatoa wasiwasi wetu mkubwa kuhusu ushiriki wa wanajeshi wa SADC katika mapigano kwa upande wa FDLR kwa kutegemea utawala wa Kinshasa usio halali kushiriki katika vita. Kutoa msaada kwa vikosi vya lengo lao ni kuangamiza sehemu ya jamii ya taifa kupitia kusafisha kabila, jambo Fanyika kwa ustadi katika taasisi zote za jamhuri na katika jamii za ndani ni ishara wazi ya matakwa ya SADC kushiriki katika mauaji ya watu wetu. Namba 10, AFC inadhani kwamba sababu za kimsingi za mgogoro huu zimepita nadhani yenu na kwamba mlidanganywa kuchukua uamuzi wa kupeleka wanajeshi katika DRC. Katika muktadha huu, kutaja wanachama wa harakati yetu kama raia wa kigeni ni sawa na udanganyifu, uongo na propaganda ya Bwana Tshisekedi. Namba 11, sisi si vita wala si uasi, bali tunapigania mapinduzi ya katiba. Wale wanaopigana dhidi ya Bwana Tshisekedi ni kweli wana wa nchi, raia wa mikoa yote, kila mmoja akiguswa na uovu wa utawala wa Kinshasa. Udemokrasia na katiba vimevunjwa kwa manufaa ya dhana ya kinabii ya okovu wa watu. A. Kwa kuwa mapinduzi yetu ni ya kitaifa, yanajumuisha watu wa asili zote za kabila na jamii, wakiwemo raia wa Kongo wanaozungumza lugha ya Kinyarwanda. B. Mchanganyiko huu unaohifadhiwa kwa makusudi kwenye ngazi ya juu ya utawala kuhusu suala la utambulisho na hasa lugha ya Kinyarwanda unamfanya Bwana Tshisekedi kuwa mchezaji hatari kwa umoja na mshikamano wa kitaifa. Kitu kikuu kinachochochea mgogoro wa sasa katika nchi yetu ni ukosefu wa halali wa utawala wa Felix Tshisekedi. C. Vita vinavyoendeshwa na Bwana Tshisekedi sio jibu la kibinafsi kutoka kwa DRC, bali ni mbinu ya kifedha kutoka kwake na familia yake ya kibayolojia kutoa madini yote ya nchi yetu kwa kuuza ardhi adimu, madini ya kimkakati. Ukichunguza maeneo yote ya uchimbaji madini nchini DRC utaona kuwa kutoka Ituri hadi Lualaba kupitia Rubaya kaskazini Kivu, maeneo yote ya uchimbaji yalikuwa au yako chini ya familia ya Bwana Tshisekedi. Namba 12. Kwa ajili ya ukweli ulioelezwa kuhusu mgogoro wa DRC, tunawaasa nchi wanachama wa SADC na EAC wanaokutana leo nchini Tanzania kwa kilele cha dharura cha vichwa vya nchi na serikali kuweka shinikizo kwa utawala wa Felix Tshisekedi ili aache kutumia wapiganaji wa kizungu kuwaua watu wa Kongo wanaoonyesha malalamiko yao. Aache kutoa silaha na fedha kwa FDLR dhidi ya Wahutu wa Kongo. Aache pia kutoa silaha kwa baadhi ya raia wa Kongo kupigana dhidi ya Wakongo wengine ambao hawaiungi mkono utawala wake wa kidikteta. Namba 13. Alliance Fleuve Congo, yani AFC, inaamini kwamba suluhu ya mgogoro wa Kongo ni kisiasa na shirika letu liko wazi kwa mazungumzo ya pamoja kwa moja kati ya utawala wa Kinshasa na shirika letu ili kutatua chanzo cha migogoro ya zaidi ya miaka 30 katika nchi yetu. Hii ndio barua ambayo ameiandika Corneille Nangaa, kiongozi mkuu wa kundi la M23, na kuituma moja kwa moja kwa viongozi watatu ambao ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yani EAC, lakini pia SADC, kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, lakini pia kwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapa chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.